Still holding five members of the same family following their arrest after they were seen walking and preaching while naked along Moi Avenue in Mombasa. Residents of the area say they have known the family for approximately 3 years, with their teachings focusing on the return of Christ. Our reporter Muthoni Brenda has more.
Bwana asema.
This family of five continues to raise concern, spark fears, anxiety, and raise more questions than answers.
Nangoja ujumbe wa Baba.
Residents of Chaani in Changamwe sub-county say they have known the five individuals for approximately 3 years. They say the family had recently moved to another house near Chaani Market.
Tangu wapangisha hapa kwa ghorofa hawajakaa sana, ni kama tuseme ni kama miezi miwili, miezi mitatu, kwa sababu bado ni wageni wageni sana kwa hii nyumba. Sasa hiyo juzi, sasa ilikuwa tumezoea kwa kuona wakifanya maombi, lakini sasa hiyo juzi ilikuwa too much, mpaka ifika mahali maombi yao ikafika mahali mpaka akaamua kuvua nguo kutembea tuputupu.
It all started with one woman, residents say. She preached every day at the Chaani local market from 4 p.m. before her family joined.
Huyo mama alianza akiwa peke yake, akaongezeka wasichana wake mpaka wajukuu. So venye tulikuwa tunaona wanahubiri, hatukujua kama naweza fikia mahali watoe nguo watembee uji.
Their daily prayers took a turn when they started lasting for more than 3 hours, with their sermons focusing largely on the return of Christ.
Ile maneno akaanza kuimba maneno ambayo atamka ni ile choma Yesu, fukuza Yesu, choma, fukuza, choma shetani, fukuza. Hata mambo mengine pia wanaongea kilugha ambao huwezi sikia wanaongea nini.
Kisema tubuni dhambi zenu, sijui Mungu anakuja. Maneno kama haya tu alikuwa anarudia rudia hayo maneno.
Kwa wanasema msiogope, msiogope Bwana asema, msiogope Bwana asema, vitu kama hiyo, alafu macho wanaangalilisha juu.
Residents are now calling on the national government to monitor religious activities in the area, expressing concerns that some people may have started following the teachings.
Watu wanatembea uchi kwa sababu ya dini. Not only walking naked, but also mentioning the name of Jesus while they are naked on the streets. I think this is very wrong to the society and to the community.
The family of five remains in police custody at Changamwe Police Station as investigations continue to establish more details surrounding the circumstances that led to the incident.
Asema Bwana, ongea kwa nguvu.
Muthoni Brenda for TV47.